Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, kwa furaha kubwa ya leo hii, mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ya uchumi wa bluu na masuala mazima ya sekta ya mafuta na gesi asilia kwa Zanzibar, ninatangaza rasmi kwamba vitalu viwili nilivyovitaja kwa maana ya Zanzibar 1 na Zanzibar 2 sasa viko wazi kwa ajili ya uwekezaji. Na hivyo kampuni za kimataifa za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa maana IOCs zinakaribishwa kuwasilisha mapendekezo yao ili kuweza kufanya majadiliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na hatimaye kuingia mkataba katika vitalu vya maeneo hayo. Ndugu wananchi, uamuzi wa kuvitoa vitalu hivi kwa njia ya majadiliano umeenda sambamba na dira ya kimkakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuvutia uwekezaji katika shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar kwa lengo la kuendeleza rasilimali hizo kwa njia endelevu. Pia uamuzi huo unaendana na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050, ibara ya 175 ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025, mpango wa maendeleo wa Zanzibar yani ZADEP 21-26, pamoja na sera ya uchumi wa bluu ya mwaka 2022, ambazo zote kwa pamoja zinaelekeza kuendeleza shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa maeneo ya Zanzibar kwa kushirikiana na makampuni ya kimataifa kwa maana IOCs katika uendelezaji wa shughuli hizo. Aidha, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ninawashajihisha kuwa mazingira ya uwekezaji Zanzibar ni ya kuvutia na yenye rekodi nzuri ya utulivu na utawala bora. Hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo tayari kushirikiana na wawekezaji wote kwa manufaa ya pande zote mbili, kwa maana ya serikali pamoja na wawekezaji. Mara nyingine tena nichukue fursa hii kuzishajihisha kampuni za kimataifa za mafuta na gesi asilia kushiriki katika duru hiyo ambayo tarehe ya mwisho ya kupokea maombi ni tarehe 16 Disemba mwaka huu. Asanteni sana kwa maswali ambayo yamekuja, naamini yatakuja mengine, lakini naomba nijibu haya ambayo yameletwa kwa sasa. Muulizaji wa kwanza ndugu Jessica, sio Jessa? Jessa kutoka Mwananchi. Samahani. Muuliza kuhusiana na muda. Muda mpaka lini kuhusiana na hii duru ambayo leo tunaitangaza rasmi. Tunachoweza kukisema ni kwamba leo tumefungua milango. Kwa hiyo hata kama kwenu kuna mwekezaji hapo yuko tayari, tunaanza kumpokea kutoka sasa. Maana yake tumeihabarisha dunia kwamba sasa Zanzibar katika eneo la nchi kavu, ukiacha lile la baharini, tumefungua mlango mpya. Yoyote ambaye yuko tayari anaweza sasa akaleta maombi yake, na sisi kama serikali tunamkaribisha na tutakaa naye katika majadiliano ili kwenda kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kwa swala la muda, muda umeanza sasa. Lakini swala la pili umeuliza kuhusiana na kampuni ngapi ambazo zimejitokeza katika ile duru ya kwanza ya vitalu vya majini ama baharini. Kukuambia moja kwa moja ni kampuni ngapi inaweza ikawa si rahisi kwa sababu bado muda wa maombi unaendelea. Mwanzoni tuliweka muda wa maombi kwa mwisho mwezi wa 9, lakini baada ya maombi ya makampuni makubwa ikatubidi serikali tuongeze muda na tukaurefusha mpaka mwezi Disemba. Kwa hiyo hapa tunapozungumza kwa upande wa baharini bado muda tunao. Uzuri ni kwamba pokea taarifa ambayo nimeitoa kwamba mwitikio wa makampuni haya makubwa umekuwa mzuri na wa kuridhisha. Kwa hiyo kama serikali tunafarijika na mwitikio ambao mpaka sasa tunao. Idadi ya makampuni inaendelea kuingia. Pengine naweza nikakwambia 3, halafu tukiangalia huko kwenye website zetu tunakuta kuna mwingine wa 4, itakuwa si taarifa sahihi sana, lakini mwitikio ni mzuri. Swala jingine tofauti umetaka ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta kwa upande wa nchi kavu na baharini. Sasa kuna aspect nyingi hapa naweza nikakwambia. Moja, baharini na nchi kavu peke yake ni tofauti.
Lakini kikubwa zaidi katika technical perspective, yani uchimbaji wa mafuta ama utafutaji na uchimbaji wa mafuta kwa nchi kavu, kwa makampuni haya makubwa wanapendelea sana nchi kavu kwa sababu kwanza utafutaji wake na uchimbaji ni rahisi kushindanisha na ama ukilinganisha na wa baharini. Uwekezaji wa baharini unahitaji mitaji mikubwa na unahitaji yale makampuni makubwa yenye uwezo mkubwa wa kifedha ili waweze kugundua na kuweza kuchimba. Tofauti ilikuwepo kwa uchimbaji wa nchi kavu kwamba makampuni yenye uwezo wa kati yanaweza yakaingia katika eneo hili na yakafanya kazi vizuri tu, na mifano iko mingi duniani. Kwa hiyo muulizaji namba 2 amesema vitu gani tunavizingatia kama serikali kwa mwekezaji katika kumpa hiyo fursa. Tunazingatia vitu vingi kwa upande wake. Moja, uwezo wake kitaalamu. Lakini mbili, uzoefu wake katika sekta hii ya mafuta na gesi asilia, kama kuna kazi ameshawahi kuzifanya ulimwenguni popote pale. Lakini la tatu, katika mengi ambayo tunaangalia, uwezo wake kifedha. Kwa tunaangalia pia financial capacity yake ikoje, kwa sababu uwekezaji wa mafuta na gesi ni uwekezaji ambao unahitaji fedha nyingi kama nilivyokwisha kusema. Na kwa upande wa ndugu yangu Rashidi, yeye ameenda mbali zaidi kutaka kujua mpasuko wa keki inakuwaje baada ya uchimbaji. Swala hili kwanza naomba ulipozi kwa sababu mchakato wake pia unahusishanisha na taasisi nyingine yenye mamlaka ya fedha nchini, kwa maana Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha. Kuna taratibu zinaendelea za kisheria kuweka mazingira haya ya migawanyo sawa. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tunaweza tukaja tukalitolea majibu mazuri pale ambapo tutaanza sasa taratibu zile ambazo tunazisubiri huko mbeleni. Kwa hiyo naomba tu kwa leo ikutosheleze kwa hicho ambacho nimekujibu, lakini pengine tutakapofanya mkutano mwingine tutatoa majibu sahihi kwa kushirikiana na wenzetu Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Tutakuwa tumejua masuala ya kisheria yakoje katika masuala haya ya migawanyo ya kifedha. Nakushukuru sana.